Unajua hata watu wanaosema elimu imeshuka, sifahamu kama wameshafika hapa, kwa sababu angefika hapa akamuona panya anajua bomu liko wapi, wasingesema elimu imeshuka. Wanamuona panya amefundishwa mpaka akaelewa, hati binadamu ndio wasielewe. Kwa hiyo walimu wa hapa wanafundisha mpaka panya, sio binadamu tu, mpaka anaelewa kwamba akinusa hapa kuna chuo kikuu, kuna kifua kikuu. Anatengeneza mapapai mpaka anafanya zile cross breeding kwamba papai lazima lianze kuzaa likiwa na miezi 5 badala ya kulisubiri miaka 3, halafu linazaa production ya matunda mawili matatu. Wamefanya hawa watu hapa, kuna vichwa. Tuache generalization, lakini pia lazima tuelewe elimu yetu imetoka wapi. Palikuwa na elimu ya upe, aliacha baba wa taifa, ni kwa sababu hapakuwepo watu wa kwenda kufundisha. Wanafunzi wenzao wanamaliza darasa la 7, ikapita hiyo. Wako watu wengi waliokupitia kwenye elimu ya upe. Inawezekana vijana wa leo hawaelewi, lakini zamani mtu unamaliza la 7 unakwenda kuwa mwalimu, unakwenda kufundisha darasa la 7. Likatoka hilo. Ninakumbuka baadaye ikaja swala la kupeleka elimu walimu, nafikiri kwa enzi za Mwinyi au mzee Mkapa. Mtu ukipata division 0 form 4 au division 4 unapelekwa ualimu. Those are the consequences. Division 0 ukipata au 4 wewe ndio unapelekwa kozi ya ualimu. Tulifanya hivyo kwa sababu ya hali halisi ya wakati huo. Tumekuja kwenye awamu iliyopita, mimi nimefukuza wanafunzi karibu 7,000 pale UDOM. Form 4 wanapelekwa kwenda kuchukua degree. Walipelekwa kwenye awamu ya 4. If you read through the points, mnaweza mkajua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Na sisi tumekuja ndio tumeingiza elimu ya karo bure. Wanafunzi wameongezeka, walioingia darasa la kwanza mwaka juzi, mwaka jana tulipoanzisha, wameongezeka mara mbili zaidi, wakawa milioni 2 kutoka milioni 1. Inawezekana hii nayo ikaleta effect baadaye. Mtu mwingine angeweza akaargue kwamba tungewaacha tu ili wakae mbumbumbu waweze kutawalika vizuri. Kwa hiyo tukaongeza idadi ya wanafunzi wanaoingia darasa la kwanza kutoka milioni 1 mpaka milioni 2. Maana yake tulikuwa tunapoteza milioni 1 wanafunzi waliokuwa hawaingii darasa la kwanza kwa sababu ya kukosa ada ya shule. Wanafunzi walioingia sekondari ikawa imeongezeka by 32%. No information, you have no right to speak. Wanafunzi waliokuwa wanaenda chuo kikuu tunaowapa mikopo wameongezeka. Hili alikuja by osmosis. Limekuja kwa plani na kutengeneza mikakati kwa ajili ya kuinua elimu yetu. Mikopo ya wanafunzi wa chuo kikuu mwaka huu waliokopeshwa wanafunzi wa chuo kikuu tumetumia bilioni 427 na wanafunzi wakaongezeka kutoka 98,000 mpaka 125,000. It is true, huwezi ukawapa mikopo wote, lakini kwenye vyuo kama Sokoine, kwa sababu ni chuo ambacho tunapeleka direction ya kutengeneza Tanzania mpya ya viwanda, kati ya wanafunzi 8,000 na kitu, 6,600 wamepata mkopo.
Ukiachia wale wanaochukua diploma. Hiki si kidogo. Lakini huwezi ukamchukua mwanafunzi wa Profesa Ndalichako naye umpe mkopo. Huwezi ukamchukua mtoto wa mkuu wa mkoa au mtoto wangu asome hapa naye apewe mkopo. It's impossible. Au mtoto wa Profesa Vice Chancellor au wa mzee nani huko naye tumpe mkopo. Haiwezekani. Kila kitu lazima kiwe na mpango. Mipango ni kuchagua. Resources tulizo nazo ni ndogo, huwezi ukawapa wote. Tunafanya hivyo with a special purpose. Wewe kama ni mwanafunzi shule ya msingi ulisoma private school, sekondari ukasoma private school, St. Marian hijui wapi wapi. Leo uje ujaze fomu hapo wakupe mkopo, wamekuwa vichaa. Kama uliweza kulipa Marian, kwa nini leo upewe mkopo? Unless sasa pawe na sababu nyingine kwamba waliokuwa wanakusomesha Marian hawapo, labda wamefariki, utaambatanisha death certificate. Tunataka hiki kidogo tunachokipata kiwanufaishe wananchi, hasa wenye maisha ya chini. Tunafahamu changamoto zimekuwepo nyingi katika nchi hii, ninyi waheshimiwa mnafahamu zaidi. Kwa hiyo katika kutoa hizi 23 bilioni point 868 katika miaka miwili na nusu tuliyokuwa madarakani tumeshatoa bilioni 717. Lakini issue si elimu tu ya bure au elimu ya chuo kikuu. Changamoto zipo nyingi. Tumekuta madeni na mengine hapa amenieleza mwalimu mmoja pale, madeni bado yapo. Madeni hatukuanza tu kulipa moja kwa moja, kwa sababu Tanzania ina wajanja wengi mno. Tumejifunza kwa wanafunzi hewa. Tulikuwa na wanafunzi watumishi hewa, sorry. Tulikuwa na watumishi hewa 20,000. Wanalipwa mishahara lakini hawapo duniani wala hawajazaliwa. Lakini tulikuwa tukilipa mishahara. Palikuwa na watu ambao hawana qualification. Anazungumza yeye amesoma Sokoine University, kumbe cheti amekiforge pale Kariakoo. Hata la saba hajafika. Walikuwa 14,700. Kwa hiyo ukijumlisha 14,700 ukajumlisha na 20,000 unazungumzia juu ya almost 35,000 ya watumishi ambao ni bogus. Na wale wote nao walikuwa wana madai, hawapo lakini wana madai. Madai ya likizo, madai ya safari, kwa sababu ni mtu mmoja tu anatengeneza hizo madai yao ya watu alionao yeye, anayewajua yeye. Tulifikia hatua hiyo, na ndio maana tumeanza uchambuzi wa watumishi wote wenye madai yao. Mpaka leo tumeshalipa bilioni 220. Kwa hiyo madai mengine yaliyobaki nayo tunaendelea kuyachambua, yakiwepo ya mwalimu huyo. Nina uhakika mwaka huu madai mengine yaliyobaki tutayamaliza. Kikubwa ni uaminifu na yawe madai halali. Kwa hiyo waziri, utafuatilia watu wako katika vyuo vikuu vyako walete madai yaliyo halali. Baadaye utawasiliana na waziri wa fedha ili tuweze kuanza kuyalipa kabla hajastaafu. Sasa sifahamu ana umri gani, kwa sababu kustaafu kwa walimu wa chuo kikuu tumewaongezea miaka kutoka miaka 60 hadi miaka 65 because they are too special. Waache wengine wastaafu kwa miaka 60.
Lakini academicians, maprofesa mpaka wafike miaka 65, na sheria tumeshaipitisha. Haiwezekani mtu ameanza kufanya maresearch yake, ameshavumbua mpaka mapapai yanazaa kwa miezi 5, tunataka aendelee sasa avumbue yawe yanazaa kwa mwezi mmoja, halafu namwambia astaafu. It is impossible.